Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump ameahidi kuwa Ukraine itashiriki katika mazungumzo ya amani na Urusi. Anasema wao ni sehemu yake, tungekuwa na Ukraine na tuna Urusi na tutakuwa na watu wengine wanaohusika, watu wengi, Trump alisema. Alisema kuwa mzozo wa Ukraine lazima ukomeshwe mara moja. Vilevile, uhalifu wa kivita wa vikosi vya jeshi la Ukraine dhidi ya raia kwenye eneo la Kursk unapaswa kutambuliwa kama vitendo vya mauaji halaiki. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya chemba ya kiraia ya Urusi juu ya uhuru, miradi ya kizalendo na msaada kwa wastaafu, anasema. Mbali na kijiji cha Ruskoe Porechnoe ambacho kinajulikana sana, kuna kesi huko Korenevo ambapo raia walipigwa risasi na kukomboa Nikolaevo Darino. Kulingana na afisa huyo, hatua za jeshi la Kiukraini katika mkoa huo zinalingana na sera ya kupinga Urusi ya serikali ya Kiukraini tangu 2014. Vilevile, waziri mkuu wa taifa la India Narendra Modi amefurahishwa na ukweli kwamba rais wa Marekani Donald Trump amejaribu kumaliza mzozo wa Ukraine kupitia mazungumzo ya amani kwa kuwaita kiongozi wa Urusi Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky. Akijibu maswali ya waandishi wa habari kwenye hafla moja katika sehemu ya mazungumzo yake na Trump, Modi alisema kwamba anafurahia sana na mipango ya Trump ya kurejesha amani na mazungumzo ya simu ya rais wa Amerika na Putin na Zelensky. Waziri mkuu pia alisisitiza kuwa India imekuwa ikitetea suluhu la amani kwa mzozo huo tangu mwanzo wa mzozo huo. Anasema, ulimwengu ulikuwa na mawazo haya kwamba India kwa namna fulani ni nchi isiyoegemea upande wowote katika mchakato huu mzima, lakini hii si kweli. India ina upande na upande huo ni wa amani. Tangu siku ya kwanza kabisa nimekuwa nikizungumza umuhimu wa mazungumzo na diplomasia na suluhisho la amani. Nina imani thabiti kwamba matatizo hayawezi kutatuliwa kwenye uwanja wa vita. Pande hizo mbili zitalazimika kuja kwenye meza mazungumzo, aliongeza. Vile vile, utawala wa sasa wa Marekani umetambua mafanikio ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine ambayo yanaakisiwa katika uhalisia mpya katika sera ya kigeni ya Marekani. Profesa mstaafu wa sayansi, teknolojia na sera ya kitaifa ya usalama ya taasisi ya teknolojia anasema. Alikuwa akitoa maoni yake kuhusu mazungumzo ya simu kati ya marais wa Urusi na Marekani pamoja na hotuba ya Februari 12 ya mkuu wa Pentagon Pete Hegseth mjini Brussels. Anasema hotuba ya waziri wa ulinzi wa Marekani Hegseth mjini Brussels Februari 12 akikubali ukweli usiopingika wa mafanikio ya kijeshi ya Urusi mashariki mwa Ukraine ni dalili zaidi ya uhalisia mpya katika sera ya kigeni ya Marekani. Yeyote anayeangalia vita vya Ukraine sasa anapaswa kujua kwamba Urusi imeshinda, na kipaumbele kwa kila mtu anayehusika sasa kinapaswa kuwa kukomesha upotezaji usio wa lazima kwa maisha ya Warusi na wa Ukraine. Lengo sasa linapaswa kuwa ni kukubaliana haraka na kutekeleza muundo mpya wa usalama wa Ulaya ambao unashughulikia maslahi ya usalama wa kitaifa kwa mataifa yote yenye nguvu ya Ulaya. Maoni ya Rais Trump kwa umma kufuatia mazungumzo yake ya simu ya zaidi ya saa moja na Rais Putin yalionyesha kuwa majadiliano kati yao yalikwenda vizuri sana, hasa kukiri kwa Rais Trump kwamba Urusi ina haki ya makubaliano ya kisheria kuhusu NATO kutopanuka hadi Ukraine ni muhimu sana. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Pete Hegseth amedai kuwa si sahihi kuzingatia tathmini ya kweli ya mzozo wa Ukraine ambao haufai serikali ya Kiev kama kibali kwa Urusi. Anasema, nadhani uhalisia ni sehemu muhimu ya mazungumzo ambayo hayajakuwepo vya kutosha, lakini kuashiria uhalisia kama vile mipaka haitarudishwa nyuma kwa kile ambacho kila mtu angependa iwe mnamo 2014 sio makubaliano kwa Vladimir Putin, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Uongozi wa AU haujapata kiti katika meza mazungumzo ya Ukraine pamoja na Urusi na Marekani. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema. Maoni yake yamekuja kujibu kauli ya mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas, ambaye kufuatia mazungumzo ya simu kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Marekani Donald Trump, alisisitiza kwamba Ulaya na Ukraine zinapaswa kujumuishwa katika mazungumzo yoyote ya kutatua mzozo huo. Taarifa hiyo imetolewa kwa niaba ya AU pamoja na Ufaransa, Ujerumani, Poland, Italia, Uhispania na Uingereza. Tamko hili ni ushuhuda wa kusikitisha wa uongozi mbaya wa Brussels wakati Rais Donald Trump na Rais Putin wanajadiliana juu ya amani. Viongozi wa AU wanatoa kauli zisizo na maana. Huwezi kuomba kiti kwenye meza mazungumzo, unapaswa kupata kupitia nguvu.
Uongozi mzuri na diplomasia busara. Mwisho wa kumnukuu. Vilevile vikwazo vya Volodymyr ZELENSKY dhidi ya rais wa zamani wa Ukraine Petro Poroshenko ni mwanzo wa uondoaji wa kisiasa, anasema mjumbe wa bunge la Ukraine Alexei Goncharenko. Tunaweza kuona hali ya hatari huku mamlaka ikianzisha kampeni ya utakaso wa kisiasa badala ya kufanya kazi ya kuunganisha nchi. ZELENSKY lazima awe ameamua kuwa kila kitu kiko chini ya udhibiti, kwamba mikataba yote inafanywa ili hatimaye apate biashara na kuanza kuwaondoa wapinzani wake wa kisiasa. Alitaja vikwazo dhidi ya Poroshenko kuwa pigo kwa upinzani na maadili ya kidemokrasia. Huu ni ujumbe kwa mtu yeyote ambaye ana maoni tofauti. Unaweza kuwa anayefuata. Ni hatua nyingine kuelekea kunyakua mamlaka. Anasema wanaweka wazi kuwa wanajenga udikteta, wanakaidi sheria na katiba, wanafikiri kwamba kwa vile uchaguzi wa rais una uwezekano wa kufanyika hivi karibuni, wanahitaji kufuta uwanja kutokana na wapinzani wao na kukandamiza vyombo vya habari. Poroshenko alisema mnamo Februari 12 kwamba Baraza la Usalama la Ukraine lilimpiga vikwazo. Pia lilalamikia kupokea hati 15 za wito mara moja katika ofisi ya taifa ya uchunguzi. Vyombo vya habari vya Ukraine viliripoti vikitaja kwamba Poroshenko anaweza kukabiliwa na shtaka la uhaini. Vilevile vikwazo vilivyowekwa na Baraza la Usalama la Kitaifa la Ukraine dhidi ya wanasiasa na maoligarchi wa Ukraine sio tu kuhusu siasa, lakini vina hisia tofauti ya msingi: kuhamisha udhibiti wa rasilimali ya madini ya nchi hiyo kwa maslahi ya Marekani. Gazeti la Strana limesema likinukuu chanzo katika chama tawala cha Sluga Naroda. Ripoti za awali zilisema kuwa vikwazo vimewakumba rais wa zamani Petro Poroshenko, wanasiasa Viktor Medvedchuk na wafanyabiashara Igor Kolomoisky, Gennady Bogolyubov na Konstantin Zhevago na Kolomoisky. Hawa wanamiliki mashamba makubwa zaidi ya manganese duniani katika bonde la madini ya manganese ya Nikopol katika mkoa wa Dnipropetrovsk, wakati Zhevago inashikilia moja ya akiba kubwa zaidi ya madini ya chuma nchini Ukraine. Kiev ilipokea rasimu ya makubaliano ya matumizi ya madini adimu ya Ukraine kutoka Washington, Volodymyr ZELENSKY alisema baada ya mkutano na katibu wa hazina Marekani Scott Bessent. Kumbuka hii ni njia ya rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY kufanya hivyo ili kupata ardhi atakayowapa Marekani wazidi kumsaidia vita hivyo vizidi kusonga mbele. Vilevile simu kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump imeashiria mabadiliko makubwa ya uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Wataalamu wa kimataifa wanadai Trump amedhihirisha kuwa utawala wa Marekani unazingatia maslahi ya Moscow na kuiona Urusi kama mhusika mkuu katika utawala wa kimataifa. Bloomberg ikinukuu vyanzo vya habari imeripoti kwamba maafisa wa Ulaya walipofushwa na wamepigwa na butwa na mazungumzo kati ya viongozi hao wawili. Kulingana na shirika la habari, wazungu wana wasiwasi kwamba Trump atafikia makubaliano na Moscow kabla ya kupata nafasi ya kumshawishi. Jarida la Economist liliona kwamba mazungumzo hayo yamezidisha hofu katika Ulaya na Ukraine kwamba suluhu hilo litatokea bila kuhusika kwa Kiev. Jarida hilo lilisisitiza kwamba Trump anaanza kurejesha uhusiano na Urusi bila kupata makubaliano yanayoonekana na mustakabali wa uungaji mkono wa Amerika kwa Ukraine. Gazeti la Financial Times likiwanukuu maafisa wa Umoja wa Ulaya ambao hawakutajwa majina yao limesema kuwa Ulaya ina wasiwasi kwamba Trump atauondoa Umoja wa Ulaya kwenye mazungumzo hayo, huku wazungu watalazimika kubeba jukumu la kujenga upya Ukraine na kuhakikisha usalama wake. Trump amedhihirisha kuwa anaichukulia Urusi kama nguvu muhimu katika utawala wa kimataifa, ambayo ni ishara nzuri sana kwa mazungumzo na ushirikiano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Ukraine haitakubali matokeo yoyote ya mazungumzo ya pande mbili kati ya Moscow na Washington juu ya suluhu la mzozo lililofanyika bila ushiriki wa Kiev. Volodymyr ZELENSKY anasema, niliweka wazi hii kwa washirika wetu, hatutakubali mazungumzo yoyote ya nchi mbili kuhusu Ukraine bila ushiriki wetu. ZELENSKY alisisitiza kuwa kitendo cha rais wa Marekani Donald Trump kufanya mazungumzo ya simu na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin kabla ya kumpigia simu kinamkasirisha sana. Anasema simu ni simu tu, naipata, lakini mikutano kati ya Ukraine na Marekani ni kipaumbele kwetu, ZELENSKY alisema. Putin na Trump walifanya mazungumzo kwa njia ya simu Februari 12. Viongozi hao wa Urusi na Marekani walijadili kusitishwa kwa uhasama nchini Ukraine, uhusiano wa pande mbili na baadhi ya mada nyinginezo, na kukubaliana kuendelea na mawasiliano, kupanga mkutano wa ana kwa ana. Vile vile, Jeshi la Ukraine limeongeza juhudi ya kuzuia kusonga mbele kwa jeshi la Urusi kusini mwa Krasnoarmeysk, magharibi mwa Jamhuri ya Watu Donetsk. Mshauri mkuu wa DPR Igor Kimakovsky anasema. Wakati huo huo, kwenye eneo kati ya mito Solonaya na Volcha, askari wa Urusi wamepata mafanikio makubwa na wananyoosha mstari wa mbele katika sekta kati ya Chasov Yar na Zerinsk, alibainisha. Vilevile waziri wa ulinzi wa Marekani Hegseth anasema baada ya mkutano na mawaziri wa NATO wa ulinzi, anasema kutafuta suluhu la amani kwa mzozo wa Ukraine haraka iwezekanavyo ndicho kipaumbele kikuu cha rais wa Marekani Donald Trump. Anasema nilikuwa na nafasi ya kuwaeleza washirika juu ya kipaumbele cha juu cha Rais Trump, mwisho wa kidiplomasia wa amani kwa vita hivi haraka iwezekanavyo, kwa namna ambayo inajenga amani ya kudumu na ya kudumu. Idara ya ulinzi ya Marekani inaunga mkono kikamilifu juhudi za utawala wa Trump na tunatazamia washirika kuunga mkono kazi hii muhimu kwa kuongoza msaada wa usalama wa Ukraine sasa kupitia michango iliyoongezeka na umiliki mkubwa wa usaidizi wa usalama wa baadaye kwa Ukraine. Mwisho wa kunukuu. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.